Muitii sheria Mungu mnaofundishwa. Mungu hakusudii mambo madogo madogo. Soma tena kitabu cha Yeremia 29:11. Nayajua mawazo ninayowazia. Mungu mawazo anayokuwazia sio kama vile ambavyo mtu mwingine yote angeweza akakuwazia. Mungu anakuwazia mawazo ya amani,
Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi na kuliti. Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
mawazo Mungu anayokuwazia. Kusudi la Mungu katika maisha yako ni uje uwe mhubiri mkubwa wa kimataifa kesho. Haleluya! Mhubiri wa kimataifa. Usimame katika taifa hili watu waokolewe. Haleluya! Haleluya! Hilo ndilo kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Mungu amekusudia mambo makubwa juu ya maisha yako. Wacha kwanza kujiwekea vikwazo vingine na vitu vingine. Mungu akikusudia, kesho unaweza ukawa Ulaya, mwaka ujao unaweza ukawa mtu wa Ulaya sasa hivi. Kwa jina la Yesu Kristo. Usifanye mchezo. Usiseme hapa matejo. Hatuzungumzi habari za matejo. Tunazungumza habari za ufalme wa Mungu, utawala wa Mungu, utawala wa mfalme wa wafalme, utawala wa Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, mwamba wa milele, Baba wa milele, ambaye ni Mungu wa wote wenye mwili. Haleluya! Haleluya! Kusudi la Mungu ni kubwa katika maisha yako. Lakini hapo ulipo umejikatia katia tamaa kwa kila namna. Na hiki ndicho kitu ambacho kinawapata watoto wenye kusudi la Mungu. Leo naomba ubadilishe tumaini lako kuwa tumaini. Haleluya. Kukata tamaa kwako badilisha kuwa tumaini la kumtegemea Mungu. Wamtegemea Bwana au wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika wakaa milele. Kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Haleluya. Mungu hataangalia matejo, atakupa magari ya Ulaya, magari ya Amerika, hataangalia matejo. Haleluya. Haleluya. Mimi nakuomba sana ubadilishe fikira zako, mawazo yako, nia yako. Kwa sababu kama kuna umaskini mkubwa ni wa mawazo. Mtu anayewaza tu mambo madogo madogo kwamba hutakaa uje ufike wala hutaweza. Na Mungu anasema amekuchagua si kwa sababu ya umaarufu wako, amekuchagua kwa ajili yake. Yesu anasema sio nyinyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua nyinyi, ili muende duniani mkazae matunda na matunda yenu yapate kudumu, ili lolote mnalomwomba Baba apate kuwapa. Haleluya! Sio ninyi mmechagua Mungu, Mungu amewachagua nyinyi. Umechaguliwa kwa ajili ya mambo makubwa. Haijalishi shetani amesimama mbele zako mara ngapi kukatisha safari yako, lakini Bwana amekuinua tena. Simama kama shujaa, nenda mbele pasipo kuogopa. Haleluya! Simama kama shujaa na uende mbele pasipo kuogopa. Kusudi la Mungu litasimamishwa tena katika maisha yako. Haleluya! Unapaswa wewe mwenye kulielewa kusudi la Mungu katika maisha yako. Kusudi la Mungu sio kama vile unavyowaza wewe. Haleluya. Sio kama unavyowaza. Hata ungekutana na Bwana Yusufu, asingekwambia mimi naweza nikatawala Misri. Tuko pamoja? Unyonge wa Yusufu ulikuwa mkubwa. Yusufu alikuwa mwenye kulia tu kila saa kwa yale magumu na yale mazito aliyokuwa akiyapitia. Haleluya. Hebu fikiri wewe una ndugu zako, una matumaini, alafu ndugu zako wamekuchukia wote. Wamekuchukia tena chuki ya kukuua. Wakamkamata, wakamtupa kwenye birika, yani kwenye kisima kikavu, bila hata huruma. Zilipita karibu siku 7. Mtoto yuko huko analia tu, lakini hakuna hata mmoja anayemsaidia.
Ili uelewe kwamba ukiwa na kusudi la Mungu unaweza ukachukiwa hata na kijiji kizima. Watu wanaweza kainuka kukuchukia na kukutenda mabaya pasipo sababu. Tuko pamoja? Unatendwa mabaya pasipo sababu. Watu wanakuchukia na kukusema kila mahali kama nguo zao. Mungu akatokea tena huko akawaambia muuzeni. Wakapokeana mawazo wao kwa wao, tumuuze. Simwache afe bure, tumuuze. Wakamtoa huko, anawaomba msaada, kwani wanamuelewa? Wakamfunga, wakamuuza vipande 20 ya fedha. Akapelekwa Misri. Maisha huzuni. Alilia mpaka machozi yanakauka. Mwana wa kusudi la Mungu atalia mpaka machozi yakauke. Tuko pamoja? Usishangae yale unayopitia, ni kwa sababu ya lile Mungu alilokusudia. Endelea kukaza mwendo ili nguvu ya Mungu itakusukuma mpaka ufike kwenye lile kusudi alilokusudia Mungu kwa maisha yako. Usifikiri Mungu ni mtu. Mungu si rais wa nchi fulani. Mungu sio mwanadamu. Mungu ana kila kitu mnachokihitaji nyinyi yote. Mungu anajua mawazo ya kila mmoja hapa na anajua kila mmoja atakapomuinua na kumfanikisha. Haleluya. Na kila mwanae aliyemwamini atamuinua na kumfanikisha. Haleluya. Haijalishi unajidharau kiasi gani. Haijalishi. Yusufu hakujua kitakachotokea katika maisha yake. Wala usije ukafikiri alipanga. Lakini hizo ndoto za mafanikio alikuwa nazo na ndizo zilizofanya wengi wakamchukia. Ndoto za mafanikio ulizonazo zitafanya hata ndugu zako watakuchukia. Kilichomfanya Yusufu kuchukiwa ni ndoto za mafanikio. Ndio kila siku nasikia nasema magari, nasema mashamba, nasema majumba, nasema mambo makubwa. Wengi watachukia, lakini ndivyo itakavyokuwa. Haleluya. Wote ninaowabariki watabarikiwa. Wote ninaowaombea watapokea. Kwa jina la Yesu Kristo. Magari ni mali yenu, watoto wa makusudi ya Mungu. Haleluya. Nimekwambia huu uwanja hapa unaendelea kukaa hapo kwa ajili yetu. Kwa sababu watoto wa makusudi ya Mungu wako hapa. Ili wapate mahali pa kupaki magari. Nani anaamini atapaki gari? Lazima muamini. Kwa nini usiamini na wewe umempokea Yesu? Haleluya. Kama hutaki mimi nitapaki la 4. Si wewe hutaki mama yetu? Mimi napaki la 5. Na nawaombea wote mpaki magari. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa kuwa ni wana wa ahadi, waganga hawatawaweza, wachawi hawatawaweza, mapepo hawatawaweza, majini hawatawaweza. Kwa jina la Yesu Kristo, hakuna nguvu itawaweza. Hamtazuiwa baraka zenu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Hakuna atakayewaweza. Eti wanawachukia, watawachukia kwa sababu hawawezi kuwafikia. Sungura alipozikosa alisema mbichi sizitaki. Mbichi hizi. Mshindwa kuufikia. Sizitaki mbichi hizi. Lili dada ni baya. Sawa. Kwa sababu umekataa kamatwa bega. Hili dada la wapi hili? Toka. Watawachukia kwa sababu hawafikii. Haleluya. Lakini makusudi ya Mungu yatatimizwa katika maisha yao. Haleluya. Bwana aliyesema atakuinua kati ya mataifa yote ya dunia atatimiza kwa jina la Yesu. Atatimiza kwa ajili ya wana wa ahadi hapa. Kwa jina la Yesu Kristo. Kila mwana wa ahadi atabarikiwa. Haleluya. Nyumba itabarikiwa. Kusudi la Mungu lazima litimie. Haleluya. Haijalishi unakopitia, usiogope. Kila mmoja atambue kwamba yeye ni mwana wa ahadi. Haleluya. Kila mmoja.
Wachawi na wanadamu na wateja wa pepo. Unaviziwa. Unakunyemelea. Hey, ndio unaviziwa. Una tahadhari. Mama leo anasema mimi si rahisi. Hey, unaviziwa mamangu. Anakuvizia waondoe utukufu. Tuko pamoja? Wadada wanawanyemelea nyinyi vijana. Tokeni huko. Haleluya. Lakini hawatapata. Huwa na msimamo kwa jina la Bwana Yesu. Ya kwamba mimi sipatikani kwa jina la Yesu. Hamunipati kwa jina la Bwana Yesu. Sio kila mahali tu ni kula kula. Karibu kula. Utakula sumu utakufa. Jichunge. Mimi Mama Fanusi na neno, jichunge mamangu. Wanakutafuta. Tuko pamoja? Niambia vijana wangu wanaokaa hapa. Si kila mtu mtamfungulia geti, acheni. Kwa sababu hapa kuna mtu anatafutwa kama dhahabu. Anatafutwa. Anatafuta wamalize tu ili kwamba wazime lile kusudi la Mungu. Na mimi sipatikani, ni adimu. Nikitoka nimefunga tinted. Unanikuta Mianzini, unanikuta Moshi. Unipate kwa hapa. Ukija unakuta kwenye geti kuna kibao chekundu. No entrance. Haleluya. Hapa hujulikani, huwezi kunipata, mtu wa bei mbaya. Haleluya. Wewe ni wa bei mbaya kwa jina la Yesu. Haleluya. Usikubali vipesa vya mataifa, wewe ni wa bei mbaya wa Bwana. Haleluya. Wewe ni wa gharama mbele za mikono ya Bwana. Haleluya. Haleluya. Kila atakayesimama kusudi la Mungu litatimizwa kwake. Kila atakayesimama kusudi la Mungu litatimizwa kwake. Tuko pamoja. Haleluya. Umeitwa kwa kusudi la Mungu dada. Kijana umeitwa kwa kusudi la Mungu. Haleluya. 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 Naomba tusimame ndugu zangu. Haleluya. Mimi sielewi unakopita. Sielewi. Sielewi unapitaje. Unaweza ukalala alafu ukaamka kama umekufa. Tunasema nimpigie mchungaji ndio naondoka. Hauondoki, ni moto tu huo. Haleluya. Na huo moto huo hauwezi kukuunguza. Unajaribu tu mifupa na mishipa, nyama na mafuta. Haleluya. Tuko pamoja. Haijalishi unapita wapi, lakini unatakiwa kujitambua kwamba wewe ni mwana wa kusudi la Mungu. Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja. Ninaomba kuanzia saa hii weka wazo hili katika moyo wako ya kwamba mimi nimeitwa kwa kusudi la Mungu. Soma mstari wa 29. Mstari wa 29. 29.
Maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili. Maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi.
Haleluya. Aliwachagua tangu asili. Wale aliowachagua aliwachagua ili awe mzaliwa wa kwanza. Na wale aliowachagua akawafanyaje? Endelea mstari unaofuata.
Na wale aliowachagua tangu asili hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza.
Akawatukuza. Haleluya. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Hao waliowaita aliwahesabia haki, na hao waliowahesabia haki akawatukuza. Haleluya. Tuko pamoja? Umetukuzwa.
Kusudia kukufikisha kwenye kusudi alilokusudia katika maisha yako. Ninaomba kwanza uondoe roho za kukata tamaa, roho za kuvunjika moyo, roho za kuona hakuna kitakachoendelea. Ondoa kwanza katika maisha yako. Ondoa kwanza katika mawazo ya moyo wako. Ondoa kwanza vitu hivi, kwa sababu Mungu pia hawezi kufanya kitu chochote pasipo wewe kuwa na ufahamu ya kwamba wewe ni mwana wa kusudi la Mungu. Mwana wa kusudi la Mungu. Sio kijana tu kama vijana wengine, sio msichana kama wasichana wengine. Hapana. Sio wa kujichanganya tu. Wewe ni msichana wa kusudi la Mungu, wewe ni kijana wa kusudi la Mungu, wewe ni ndugu wa kusudi la Mungu. Haleluya. Mungu yuko tayari kufanya kitu, lakini kwanza ndani yako neno hili lipate kueleweka kikamilifu. Kwa nini ninakupa vifungu muhimu muhimu? Ili upate kuvijua, upate kuelewa wewe ni nani, upate kuondoa mawazo ya kishetani na mawazo ya kibinadamu ambayo yanaharibu moyo wako kila itwapo leo. Ndio hata kusimama usimame vizuri, hata huamini vizuri. Sababu kuna wengine hawaamini vizuri, hawasimami vizuri, hawawi wakamilifu kama Mungu anavyowaita. Hata kama umepita wapi, Mungu amekuchagua wewe uwake. Haleluya. Kusudi la Mungu ni ili upate kufanikiwa. Kusudi la Mungu ni ili upate kufanikiwa. Lengo la Mungu ni ili kwamba uje usimame pale alipokukusudia usimame. Haijalishi mashetani wamekutana na wewe njiani, wanataka kuikatisha safari yako. Safari ya wana wa Mungu haitakatishwa. Tuko pamoja? Safari ya maisha yako haitakatishwa. Hata kama mashetani wameleta maajenti kwa ajili ya kufanya safari yako ikatishwe, Mungu ataifanya safari yako tena kuanza ili upate kufikia lile kusudi Mungu alilokusudia katika maisha yako. Mungu atafanya kitu kipya katika maisha yako. Hali ya kukata tamaa iliyoko ndani yako, ninaomba uiondoe kabisa, kwa sababu yasiyowezekana kwa wanadamu kwa Mungu yanawezekana. Yasiyowezekana kwa wanadamu kwa Mungu yanawezekana. Kila jambo linawezekana kwake aaminie. Mungu yuko tayari kufanya mambo makubwa katika maisha ya watu, lakini usiwe na haraka. Litambue tu kusudi la Mungu linatenda kazi katika maisha yako. Ndio maana hata leo uko mahali hapa, ndio maana hata leo uko katika kanisa hili, ndio maana hata leo unasikia ujumbe huu. Ujumbe huu ni ili kukuimarisha kwa ajili ya yale ambayo Mungu amekusudia katika maisha yako. Lakini yale makusudi ya Mungu sio haya ambayo uko nayo sasa hivi. Na mimi anaweza akasema mimi tayari nina gari, ndio makusudi ya Mungu. Makusudi ya Mungu sio hayo mama. Mungu anayo makusudi makubwa usiyojua. Makusudi makubwa aliyokusudia kwa ajili yako. Makusudi makubwa. Kwa hiyo jihadhari sana, huko njiani kuna waigizaji wengi wako huko, watakuletea maigizo ili kwamba wakomeshe au wasababishe matatizo katika safari yako. Nakumbuka safari yangu ya kusimama hapa imekuwa nzito na ngumu. No. Nimejielewa mimi ni mwana wa makusudi ya Mungu kutokana na mapito niliyopita. Nimepita kwenye mapito mazito, wengine ni mashahidi wa mapito yale. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu pamoja na mapingamizi makuu bado nimesimama na kusudi la Mungu linaendelea kutimizwa. Endelea kusimama, kusudi la Mungu litatimizwa. Kusudi la Mungu, usije ukafikiri hivi nilivyosimama hapa hivi ndivyo kusudi la Mungu. Hizi ni hatua tu, haleluya, za kwenda kulifikia lile kusudi Mungu alilokusudia. Tuko pamoja? Kama hizi ni hatua, basi na wewe unazo hatua za kulifikia lile kusudi ambalo Mungu amekukusudia. Haleluya, haleluya. Wakati unapokwenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, nisaidie kutambua, nisaidie kujua kwamba mimi ni mwana wa kusudi la Mungu. Nisaidie Mungu mimi kujua, kwa kuwa wakati mwingi nimekuwa nikifadhaishwa na mambo yanayopita katika maisha yangu, si ndio? Tuko pamoja? Ndivyo unavyofadhaishwa. Umefadhaishwa, umefedheheka na watu waliokufedhehesha, umesemwa semwa na wanadamu wote, umekatishwa tamaa kwa kila njia, hata umewaza kuhama kijiji. Hiyo bado sio suluhisho. Simama Mkamilifu. Mungu anasema nayajua mawazo ninayowazia nyinyi ni mawazo ya amani, kuwapa nyinyi pumziko siku zenu za mwisho, na hakuna kitakachoweza kupinga, labda wewe mwenyewe. Ndio maana mashetani humtumia mtu binafsi ili kwamba asifikie katika lile kusudi Mungu alilokusudia. Anakutia mashaka katika imani yako, anakutia wasiwasi katika mwendo wako, ili kwamba azuie lile kusudi la Mungu. Lakini tukuza Mungu kwa sababu unapata jumbe za kuweza kukutia nguvu na moyo ili upate kusimama na kudhibitika ili kusudi la Mungu likatimizwe katika maisha yako. Wakati unapokwenda mbele za Mungu, wewe ambaye umeelewa somo hili kwa usahihi, mwambie Mungu, nijalie kusimama, nijalie kudhibitika, kwa kuwa najua umeniita kwa kusudi lako na kusudi lako litakwenda kutimizwa. Ninakwambia Mungu anayo makusudi makubwa juu ya maisha yako nje ya vile unavyofikiri. Mungu anakukusudia uwe wa ajabu sana. Wengine watakuwa mamilionia, wengine watakuwa matajiri wakubwa sana, wengine watakuwa wafadhili wa Injili, wengine watakuwa wahubiri wakubwa, wengine watakuwa na nyumba kubwa, wengine watakuwa na biashara kubwa, wengine watakuwa na viwanda. Makusudi ya Mungu ni makubwa kwa ajili ya maisha yako. Kusudi la Mungu sio kama vile unavyofikiri. Ile unavyofikiri ni kama mtu anayecheza na matope, ni kama mtoto anayecheza na matope, lakini kusudi la Mungu ni kubwa. Wengine wanafikiri fikiri hivi maisha yangu yatatokea. Wengine watakuwa na mashirika yao binafsi, wengine watakuwa na shule zao binafsi, wengine watakuwa na biashara zao kubwa. Makusudi ya Mungu ni makubwa katika maisha yako. Makusudi ya Mungu ni makubwa katika maisha yako. Mungu amekukusudia mambo makubwa. Mwambie Bwana, nifungue ufahamu wangu na macho ya ufahamu wangu yapate kujua ya kwamba mimi ni mwana wa kusudi, ili niendelee kusimama katika mapito niliyo nayo. Niendelee kusimama. Unapofungua kinywa chako kusema mbele za Mungu, sema kama mtu ambaye una ufahamu. Mwambie Mungu, Mungu, fungua macho yangu nipate kuona, na ufungue ufahamu wangu kuelewa juu ya yale ulioniitia, juu ya yale makusudi yako katika maisha yangu. Mimi nayajua makusudi ya Mungu, ndio maana sina mashaka na maisha yangu. Hata sasa natembea, haijalishi ninapita kwenye magumu mangapi, lakini ninajua kusudi la Mungu ni kuniinua, na yale Mungu aliyokusudia yataenda kutimizwa yote. Na wale waliosema kwa midomo yao watafunga midomo yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Najua lazima kusudi la Mungu litatimia. Funga macho yako pale ulipo. Sema na Bwana wakati unaposema na Bwana. Najua una mambo mengi ya kusema na Bwana. Ukitaka kupiga magoti unaweza kupiga magoti. Lakini najua una mambo mengi, ukitaka kusimama endelea kusimama. Hakuna litakalo kuwa gumu. Lakini nasema kupiga magoti kwa sababu wengi wamezoea katika kanisa hili kupiga magoti ndio wanajisikia kurelax. Wakati unapokwenda mbele za Mungu, wewe uliyekuwa umejikatia tamaa, mwambie Mungu akusamehe kwa kukata tamaa, kwa sababu roho za kuvunjika moyo Mungu hazitaki, na ndizo zimekuwa kwa watoto wa Mungu wengi walioitwa. Kuvunjika moyo, kuona safari haiendi, kuona ufiki. Ili neno huwa linaleta hukumu na maisha yanakuwa magumu zaidi, kama yale ya Yona. Yona alipata maisha magumu zaidi katika mwendo wake kwa sababu ya kupingana na mapenzi ya Mungu katika maisha yake. Maisha yaliyojaa manunguniko, maisha yaliyojaa kwa nini, maisha yaliyojaa malalamiko. Kwa nini mimi nipite hapa? Kwa nini upite na kati hata wewe hutaki kuwa wa kweli? Unataka kusimama vizuri. Wewe mwenyewe ndio unaenda kinyume cha kweli. Mwambie Mungu akutakase katika maeneo ambayo unajua haya kwa kweli nimekukosea Bwana, kwa kuwa nimekuwa mtu wa kunung'unikia haya ninayopita.
Wengine wanapita kwenye wakati mgumu, wanapita kwenye moto wa saizi tofauti tofauti, kwa sababu wamekuwa dhahabu safi, lakini wana manunguniko mengi. Kama wewe ni mmoja wapo wa manunguniko, anza kumwambia Mungu akutakase na kukusafisha, kwa sababu ujapomwambia Mungu aufungue moyo wako hautaweza kufunguliwa. Na kati wewe ni mtu wa manunguniko, mtu wa manunguniko na malalamiko mbele za Mungu. Wana wa Israeli walipigwa kule jangwani kwa sababu ya manunguniko. Walikuwa wana wa ahadi, walikuwa wana wa kusudi la Mungu, lakini hawakuelewa nafasi yao ya kwamba Mungu amekusudia nini. Mtu aliyekusudiwa na Mungu hupita kwenye mapito magumu ya kukatia tamaa. Hata wewe umeshasema maneno yasiyofaa mara nyingi kutokana na mapito unayopita. Wakati utakwenda mbele za Mungu, mwambie Mungu akusamehe katika yale ulionung'unika, yale ambayo umenung'unika, yale ambayo umenung'unika, yale ambayo umelalamika. Wakati mwingine umetia mashaka kwamba huyu labda huenda sio Mungu. Umesema labda sio Mungu kwa sababu ya magumu uliopita. Umepita katika moto mkali kiasi cha kutosha. Japo hata sasa watu wakikuangalia unawaka tu. Unawaka tu. Kwa sababu sio moto wa kukuunguza, wala sio magonjwa ya kufa haya. Magonjwa ya kufa ungekuwa ushakuaga kitambo. Si magonjwa ya kufa hayo. Huu ni moto Mungu ameuruhusu kwa ajili ya kulifikia kusudi. Mwambie Bwana akurehemu na kukusamehe kwa ajili ya manunguniko. Umekuwa ukinena maneno yaliyo kinyume cha Mungu, na Mungu amekuchagua wewe. Umechaguliwa kuwa mwana wa Mungu, umechaguliwa kuwa nabii, umechaguliwa kuwa tajiri wa kimungu, umechaguliwa kuwa mfanyabiashara wa kimungu, umechaguliwa kuwa rais wa kimungu, umechaguliwa kuwa mkuu wa mkoa wa kimungu, umechaguliwa kuwa waziri wa kimungu, umechaguliwa kuwa mbunge wa kimungu. Mungu amekuchagua kwa ajili ya kukufanya kuwa mkubwa. Na umekuwa mtu wa manunguniko. Mungu anakutakasa na wewe unakuwa mtu wa manunguniko. Unapitishwa kwenye moto, unapitishwa jangwani, unapitishwa kwenye miji mikavu mikavu, kwa sababu wakati wako umekuwa mgumu sana. Hata umeonekana unashika Biblia bure. Wengine wamekudhihaki na Biblia yako. Tangu okoke umeona nini? Umekuwa mtu wa manunguniko, hata unasema yasiyofaa mbele za Mungu. Mwambie Bwana akutakase, mwambie Bwana akuondolee, mwambie Bwana nimetambua leo mimi ni mwana wa kusudi lako Bwana, ndio maana napita humu, nimeelewa kupitia maneno yako siku ya leo Bwana. Fungua kinywa chako, nenda mbele za Mungu kabla hujamwambia Bwana afungue moyo wako ili kwamba upate kuelewa zaidi juu ya Umewaita kwa makusudi mema, umewaita kuwainua, umewaita Bwana ili wapate baraka zao, umewaita Bwana ili wapate kusimamia ulilokusudia, umewaita kwa kusudi lako, na ile nguvu yako ndio inawaendesha katika hayo mapito ili wakafikie. Ndio maana wanapita pagumu ili wakafikie, ili jina lako litukuzwe Bwana. Oh, haleluya.
Akiwa kijana, kwa kuwa Mungu ulitaka mzae mwana wa ahadi ambaye Mungu wa milele Bwana atakuwa sababu ya